Kwa kuziweka humo vitu vyao. Naona navigagua kabisa, ni vyenyewe au sio vyenyewe? Hivyo original. Amen. OG. Amen. Ya, kabisa. Achia hiyo sasa. Achia hiyo kidogo. Hey! Tuko huru. Hebu sasa mteremke kidogo. Hebu mteremke na hivi kidogo. Tuko nyumbani. Nyumbani hatupo. DJ achia vitu. Amen. Amen, amen. Msinichoshe watoto wangu. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. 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 Bado tunaenda sehemu husika. Hapa tunamalizia malizia muda wetu usije ukatutupa mkono. Amina. Ili twende kule sasa tuka sasa niombe kutumia muda wa haraka haraka kabisa. Niombe kwa upendeleo kwanza. Niombe chap chap kabisa. Najua kabisa hapa wamekuja na wazazi. Ningependa nianze kwa nafasi ya Fedi, ladies first, yani ya upendeleo kabisa. Ni muombe Epi, naomba mic ije pale kwa biharusi. Kwa biharusi Epi, aninulie wazazi wake walioko hapa, watupungie mkono, majirani watupungie mkono, watusalimie marafiki zake na kadhalika, kisha nikamalize baada hii hapa kwa hapa kwetu kanisani. Amen. Karibu kuwatambulisha ndugu zako walioko hapa chap chap. Tunaweza tukaketi kama kuna nafasi ya kuketi pia.
Mama yangu mzazi pale alipo asimame apunge mkono.
Hii tutaenda kuna mahali special patachimbika.
Dada zangu walipo wasimame pia wapunge mkono.
Wasimama wapungie mikono. Na msimamizi wangu alipo awapungie mikono. Na mchungaji wangu na mama mchungaji walipo wapungie mikono. Washirika wote wenzangu wapunge mikono yao. Amen.
Basi bwana harusi naye atutambulishie ndugu zake na jamaa yake iliyoko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumsimamisha mamangu mzazi mahali alipo.
Turakusasie. Mama turakusasie. Turakusasie. Kusasie. Turakusasie. Ndarinda. Ndarinda. Yes. Tuendelee.
Napenda kumsimamisha mamangu mdogo alipo, asimame anyoshe mkono. Napenda kuwasimamisha binamu zangu wote walipo, wasimame wanyoshe mikono. Napenda kusimamisha shemeji zangu wawili ambao wako katikati hapo, wasimame wanyoshe mikono. Napenda kuwasimamisha wanarukundo wote walipo, wanyoshe mikono.
Wengine wana wivu. Wengine wana wivu. Umeona? Hawasemi.
Napenda kusimamisha wanachama wa Manyovu walipo, wasimame wanyoshe mikono. Napenda kumsimamisha mdogo wangu alipo, anyoshe mkono asalimie kanisa. Napenda kuwasimamisha marafiki zangu wote walipo, wanyoshe mikono. Napenda kuwatambulisha watoto zangu walipo, wanyoshe mikono. Napenda kuwatambulisha wachungaji zangu na mamchungaji walipo, wanyoshe mikono. Pamoja na wazee wa kanisa wote wanyoshe mikono. Napenda kuwakaribisha wa majirani zote walipo, wanyoshe mikono. Kama vile sijasahau, naelekea kumalizia kipenzi changu lipo ubavu wangu, anyoshe mikono asalimie kanisa.
Akusasie. Akusasie.
Napenda kumalizia, partner wangu yuko kwenye pembeni yangu, asimame nyoshe mikono.
Amen.
Nadhani kama nimesahau, naomba mnisamehe walio wote, kama sijawataja naomba nyoshe mikono.
Amen. Mungu awabariki. Naomba mnichukulie watu hawa taratibu waweze kwenda kuketi sasa. Kwa sasa hivi pale kwenye viti sasa tutaenda kukaa, baba atakaa huku, huku mama atakaa kule. Amen. Bi harusi hivyo hivyo alivyo sasa. Amina, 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 amina. Sasa tutaingia kwenye kipengele kimoja, na wakati kipengele hichi kitaendelea, tutakuwa tukimshukuru Mungu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka zetu ambazo za shukrani kwa siku ya ibada hii ya ndoa, na ndipo waimbaji wetu watakuja wakiimba chapchapu, kisha tukamalize. Tuna sehemu ya kuelekea tena. Amina. Ninaomba kabisa nimsimamishe mchungaji rafiki yangu kabisa ambaye ni baba pia wangu kama ni wa kiroho, ndiye alinipa hatua hizi leo naniona niko hapa, ndiye alichangia hatua zangu kusimama. Ukimwona kama kijana mdogo hivi, lakini ni mkubwa sana rohoni. Amina. Rafiki yangu aliyosimamisha hatua zangu kipindi kile nimeokoka, kuacha uganga kienyeji, yeye ndo alisimama kufanya huduma kubwa na mimi kuniingiza kwenye maombi na kadhalika. Hivyo leo singemwacha nyuma kama rafiki yangu kuja kushuhudia tendo hili, kama baba yangu alionistua hatua za miguu yangu. Basi nimkaribishe aweze kukaribisha kwa ajili ya matoleo na kuomba kwa ajili ya sadaka ambayo unamtolea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wathesalonike kinasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Kwa leo tuna jambo, tuna jambo. Na sasa mambo yamekuwa mazuri, sehemu ya kazi ya kichungaji imeshafanyika. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu. Kwa andaa sadaka yako iliyo nzuri, na mimi nakwenda kuiombea. Basi niombe shemasi au kiongozi ambaye amewekwa kwa ajili ya kuweka chombo atuwekee chombo cha sadaka pale ili niombe. Amina. Basi naenda kuomba. Inamisha kichwa chako kwa kumheshimu Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya tukio hili la ndoa. Hii ni ibada kamili Baba, tena ibada yenye baraka, yenye nguvu, ambayo inaambatana na neno lako na tamko lako. Angalia watoto wako wako hapa, wako tayari kukushukuru kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya ibada ya ndugu zetu hawa ambao wamefunga ndoa leo. Ninaomba Bwana, sadaka hii itakayotolewa na mtu huyu umbariki, umzidishie, asipungukiwe. Bwana, pale anapotoa, fungua madirisha na baraka nyingi zikamwagike juu yake, katika jina la Yesu Mungu hai. Sema amen. Amina. Basi tuwekee wimbo wakati tunatoa sadaka.